Karibu sana katika taarifa kubwa wikendi iliyokwisha kupita, yaani siku ya jana kufunga mwezi Juni mwaka 2024. Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky alisema Juni 30 ya kuwa Urusi imetumia zaidi ya mabomu 800 yaliyoelekezwa angani katika nchi ya Ukraini kwa wiki moja pekee iliyokwisha kupita. Wanajeshi wa Urusi walishambulia mji wa Vilniansk huko Zaporizhzhia Oblast siku iliyopita ya 29 Juni na kusababisha vifo vya watu takribani saba wakiwemo watoto watatu na kujeruhi wengine takribani 36. Maafisa wa eneo hilo walithibitisha hivyo juu ya taarifa ya shambulio hilo la Urusi huko Zaporizhzhia nchini Ukraine. Na pia Ukraine imeanzisha uzalishaji wa mfululizo wa ndege zisizokuwa na rubani za mgomo zikiwa na eneo la zaidi ya kilomita takribani 1000. Kabla ya undani wa taarifa hizi, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe, pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha basi uzipate kwa muda mwafaka, lakini pia iwe rahisi sana kwako kuipata chaneli yetu ya JMTV. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alisema Juni 30 ya kuwa Urusi imetumia zaidi ya mabomu takribani 800 yaliyoelekezwa angani katika nchi ya Ukraine kwa wiki moja pekee iliyokwisha kupita, ambapo mabomu yaliyolindwa kutoka angani ni silaha zilizoelekezwa kwa usahihi ambazo zina masafa mafupi kuliko makombora, lakini ni za bei rahisi kuzalisha, ambapo pia silaha hizo zinazinduliwa kutoka kwa ndege ndani ya eneo la Urusi nje ya eneo la ulinzi wa angani la Ukraine. Raia wanaojeruhiwa kutokana na mashambulizi ya mabomu yanayotekelezwa angani imekuwa ikiripotiwa mara nyingi katika maeneo yaliyo karibu na mpaka wa Urusi kama vile Kharkiv, Donetsk na mkoa wa Sumy Oblast katika nchi ya Ukraine. Volodymyr Zelensky alisema Ukraine inahitaji vikosi muhimu na ina maana ya kuharibu wabebaji wa mabomu hayo, hususan ndege ya kivita ya nchi ya Urusi. Zelensky alisema huku akiwashukuru washirika wote wanaoelewa hayo ya kwamba mashambulizi ya masafa marefu na ulinzi wa kisasa wa anga ndiyo msingi wa kusitisha ugaidi wa kila siku wa nchi ya Urusi. Waziri wa Ulinzi Rustem Umerov alisema mnamo Mei 25 ya kwamba Urusi imeshusha karibu mabomu 10,000 yaliyoelekezwa nchini Ukraine tangu kuanza kwa mwaka 2024. Na pia wanajeshi wa Urusi walishambulia mji wa Vilniansk huko Zaporizhzhia Oblast siku iliyopita ya 29 Juni na kusababisha vifo vya watu takribani saba wakiwemo watoto watatu na kujeruhi raia wengine 36. Maafisa walisema hivyo juu ya taarifa hiyo. Milipuko kadhaa iliripotiwa baada ya tahadhari ya mashambulizi angani kutoka eneo hilo, ambapo Urusi ilirusha makombora mawili huko Vilniansk, ambapo pia kwa mujibu wa polisi kutoka mkoa wa Zaporizhzhia alisema ya kwamba majengo ya kibiashara, nyumba na magari yalishika moto baada ya shambulio hilo. Shambulio hilo limetokea katika majira ya mchana kweupe, mahali ambapo watu walikuwa wakitumia muda wao wa mapumziko katikati ya jiji, amesema Gavana Ivan Fedorov mara baada ya shambulio hilo, ambapo awali kabisa kuliripotiwa ya kuwa kulikuwa na watoto takribani wanane miongoni mwa majeruhi, ambapo ilisema hivyo huduma ya dharura ya serikali ya Ukraine. Huduma ya dharura ya serikali ilisema kuwa shughuli ya uokoaji ilikamilika mwendo wa saa 4 usiku saa za huko nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky alisema miji na jamii zetu hukabiliwa na mashambulio kama hayo ya Urusi kila siku, lakini kuna njia za kuondokana na hilo kwa kuangamiza magaidi pale walipo, kuondoa makombora ya Urusi, kuyapiga kwa silaha za masafa marefu na kuongeza idadi ya mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga nchini Ukraine. Gavana wa eneo hilo alisema ya kuwa wanajeshi wa Urusi walishambulia makazi saba huko Zaporizhzhia mara 314 kwa siku moja iliyokwisha kupita. Wakati hayo yote yakijiri, ili kujilinda zaidi na uvamizi au mashambulio hayo ya Urusi, nchi ya Ukraine imeanzisha uzalishaji wa mfululizo wa ndege zisizokuwa na rubani za mgomo zikiwa na eneo la zaidi ya kilomita 1000. Amesema hivyo mkuu wa kampuni ya ulinzi inayomilikiwa na serikali ya Ukraine ambaye anajulikana kama Ukroboronprom alisema hivyo mwishoni mwa mwezi uliopita wa Juni 2024.
Katika mahojiano na Army Inform, Herman Smetanini alisema rasilimali kubwa na tasnia yenye nguvu kubwa ya Urusi inamaanisha Ukraine inapaswa kuchukua mbinu rahisi na ya uvumbuzi zaidi ya utengenezaji wa silaha. Ukraine hutumia ndege zisizo na rubani za masafa marefu kushambulia ndani ya eneo la Urusi, ikilenga miundombinu ya kijeshi kama vile kusafisha hewa na vifaa pamoja na mitambo ya mafuta na mabohari, ambapo mashambulizi dhidi ya miundombinu ya mafuta yanayolenga kuvuruga usambazaji wa mafuta kwa jeshi la Urusi na kupunguza mapato ya mauzo ya nje ya Moscow ambayo ni muhimu kwa ajili ya kufadhili vita hivyo. Ndege zisizo na rubani za Ukraine za majaribio zimevuma shabaha nchini Urusi kufikia Jamhuri ya Tatarstani ambayo ni umbali wa kilomita takriban 1200 kutoka mpaka wa Urusi na nchi ya Ukraine. Smetanini alisema kuwa kwa msaada wa watu binafsi, sekta ya ulinzi ya Ukraine sasa ilikuwa na uwezo wa kiwango cha uzalishaji wa ndege zisizo na rubani za masafa marefu. Ambapo pia Wizara ya Ulinzi mjini Moscow Juni 30 ilidai kuharibu ndege zisizo na rubani takriban 36 za Ukraine usiku kucha ambazo zililenga mikoa kadhaa kusini magharibi mwa nchi ya Urusi. Katika chapisho kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, ripoti hiyo ilisema ya kuwa ndege takriban 15 zisizo na rubani zilidunguliwa juu ya eneo la Kursk Oblast huko nchini Urusi na 9 juu ya Lipetsk Oblast, 4 juu ya eneo la Voronezh Oblast, 4 zingine zaidi juu ya Bryansk, 2 juu ya Orel na nyingine 2 juu ya eneo la Belgorod Oblast katika nchi ya Urusi. Wizara ya Ulinzi haikutoa maelezo zaidi kuhusu uharibifu wowote au majeruhi uliosababishwa kutokana na mashambulizi hayo ya ndege za Ukraine katika nchi hiyo ya Urusi. Lakini pia hata mamlaka ya Ukraine haijasema lolote kuhusu shambulio hilo la ndege zisizo na rubani huko nchini Urusi. Taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na nchi ya Ukraine, hakikisha umebonyeza neno subscribe hapa hapa ili pia ripoti zote ambazo kila siku JMTV na kufahamisha kutoka huko Urusi na Ukraine uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante sana kwa muda wako. Hii ni JMTV.